Kwa hali hii tunaona bado kuna watu wafanya biashara ambao wanaendelea kutumia mifuko ya plastiki ambayo Zanzibar imepigwa marufuku tokea mwaka 2011. Na kwenye hili Zanzibar sisi ndio ambao tumeongoza, tumesimamia kuhusiana na kupinga matumizi ya mifuko ya plastiki. Lakini kwa sasa naona jambo hili limekuwa likirejea kwa kasi kubwa. Leo hii tumefanya survey kwenye eneo la Mwanakwerekwe sokoni na tumeona wafanya biashara wengi wanatumia mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa. Wafanya biashara wanatilia embe zilizokatwa, wafanya biashara wanawekea mananasi, wanawauzia wateja. Wafanya biashara wamekuwa wanatumia kuwekea chumvi, wengine wanawekewa maziwa mara nyingine, wengine vile vile wanatumia hiyo wakienda dukani wananunua, wanawekewa mafuta. Lakini vile vile vitoweo, samaki, kuku, naona sasa wafanya biashara wanarudi kwa kasi katika kutumia mifuko ya plastiki. Tunaomba tufahamu kwamba mifuko ya plastiki imepigwa marufuku Zanzibar. Hatujaruhusu sehemu yoyote, pahala popote kwamba tutumie mifuko ya plastiki. Na tunaomba sana wananchi kuepuka sana, kwa sababu sasa hivi hii kasi imerudi na sisi sasa tunajipanga kwa kasi mpya. Mwananchi yoyote, mfanya biashara yoyote, tukimkamata anatumia mifuko ya plastiki, basi sheria itachukua mkondo wake na hatutanii. Kuna maeneo mengine ambapo kwa mfano miaka ya nyuma kuna maji yale yalikuwa yanauzwa, maji yametoa katika vifuko vya plastiki. Zamani hiyo tukiita maji ya Kandoro, Dar es Salaam, yakapigwa marufuku kule na yakapigwa yakaondoka. Lakini sasa hivi tunaona maji haya yamekuja Zanzibar, na hususan katika eneo la sokoni Mwanakwerekwe ambapo gari nyingi zinapita zikielekea shamba, imeonekana kwamba wanawauzia wale watu njiani wanakunywa. Tumesema marufuku, haturuhusu hilo jambo, na marufuku hiyo inaendelea, na tutakuwa tunaanza doria, na kiukweli kidhati kabisa tunalizungumza hili kwamba tutachukua sheria na mfanya biashara yoyote, wala tusije tukalaumiana. Mfanya biashara yoyote, kwa vile hili katazo lipo halijaondoka, basi tutamchukulia sheria, na asije akailaumu serikali, kwa sababu serikali imepiga marufuku na hili katazo lipo. Inaonekana kwamba labda wanachukulia mzaha mzaha, lakini tutafanya kweli. Kwa hivyo tunaomba wananchi watusaidie, tushirikiane pamoja katika kuondoa hii changamoto.